Oye! Watoto oye! Ninashukuru sana mwenyekiti wa bodi, lakini mkurugenzi wa kituo hiki kinachotulelea watoto wetu. Hakika mnastahili kupongezwa. Tumeona kwa vitendo na si kwa maneno. Lakini kabla ya yote, mimi niwapongeze sana wale watoto wawili waliosoma risala kwa mgeni rasmi. Ninawaomba wale watoto wawili waje. Wale watoto wazuri waliosoma risala wako wapi? Hii imeonyesha ni jinsi gani walimu wamefanya kazi zao kisawasawa. Kusoma risala si kazi ndogo, tumeona kipawa chao. Mimi naomba niwape hii zawadi watoto wazuri. Nitakwenda kugawana, eh? Sawa? Haya, hongereni sana. Hongereni sana watoto. Kwa majina ninaitwa Neema Nzoa, diwani wa viti maalumu wa tarafa hii ya Vwawa. Nimeongozana na mwakilishi wa mgeni rasmi kuja kumsindikiza kuhakikisha tunashirikiana na nyinyi kusherehekea mahafali ya watoto wetu. Lakini tunaye katibu wetu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi, na yeye ataongea baadaye, atatoa salamu kwa uchache. Risala imesomwa, mwenye kujibu risala hii ni mwakilishi wa mgeni rasmi. Mimi nina maneno machache kwenu wazazi wenzangu. La kwanza, watoto hawa wamekuwa mikononi mwa walimu kwa mwaka mzima. Sisi sote ni mashuhuda walipotoka nyumbani na ndivyo wanavyorudi leo. Iko sawa? Iko sawa? Hawajabadilika? Wamebadilika. Tunatakiwa tuungane kwa pamoja kuwapongeza walimu na walezi wa kituo hiki. Lakini pongezi kwenu wazazi kwa kuwa mlikubali kuwasapoti vijana wetu kwa kuwapeleka watoto waende wakasome. Rai yangu kwenu, ninaomba sana watoto hawa wanapotoka hapa kwenda shule ya msingi, ushirikiano tuliouonyesha wakiwa nasari, twende tukauonyeshe sasa kwenye shule za msingi tutakakowapeleka. Tuhakikishe tunaungana na walimu kufuatilia maendeleo ya watoto wawapo shuleni